أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Umuhimu wa mtu anapokutana na ahli yake katika tendo la ndoa kusoma dua ambayo Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam ameifahamisha dua hiyo. Kwa maana mtu akisoma dua hiyo tayari anakuwa katika hifadhi ambayo ilikuwa kubwa kutokana na shetani. Kwanza katika lile tendo lao Allah subhanahu wa ta'ala huwalinda kutokana na shetani kushiriki. Kadhalika kwamba kile ambacho kitakachoruzukiwa basi Allah subhanahu wa ta'ala hukilinda kutokana na shetani na kila fitna zake na kila shari zake. Dua yenyewe ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameifundisha, dua hiyo inapatikana katika kitabu Sahihi al-Bukhari, kadhalika vile vile katika Sahihi Muslim. Katika Sahihi al-Bukhari nambari ya hadithi ni 3271. Ukienda katika Sahihi Bukhari utaipata hadithi hiyo, kadhalika katika Sahihi Muslim, kadhalika katika vitabu vingine. Kwa maana dua hiyo inapatikana katika vitabu vingi ambavyo vitabu hivyo ni katika vitabu Ahli Sunnati wal Jamaa wamekubaliana kuhusiana na usahihi wa vitabu hivyo, au yale ambao walikuwa wamekuja kwamba Ahli Sunna wal Jamaa wamekubaliana kwamba vitabu hivyo ni katika vitabu vya Ahli Sunna wal Jamaa. Dua yenyewe kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi hiyo ambayo inapatikana katika Sahihi al-Bukhari, hadithi ambayo anasimulia Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, anasema Abdullah ibn Abbas kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ama inna ahadakum, ama hakika mmoja wenu, idha ata ahlahu, atakapomwendea mke wake, waqala, na akasema, bismillah, kwa jina la Allah, Allahumma jannibna shaitan, ewe Allah tuepushe sisi na shetani, kwa maana tuweke mbali sisi na shetani, wajannibi shaitan, na mweke mbali shetani, ma razaktana, kutokana na yale au eka mbali na shetani, wajannibi shaitan, na mwepushe shetani, mweke mbali shetani, ma razaktana, au kiepushe kile ambacho ulichoturuzuku kutokana na shetani. Faruziqa waladan, basi watu hawa wakisoma dua hiyo na Allah akajalia kwamba wakaruzukiwa watoto, lam yadhurruhu shaitan. Mtume swalla sallam anasema pakaruzukiwa wawili hao baada ya kusoma dua hiyo wakati wanafanya tendo la ndoa, pakaruzukiwa mtoto, lam yadhurruhu shaitan, shetani hatomdhuru mtoto huyo. Wanasema ahlul ilmi katika kuitolea maelezo hadithi hiyo, wakasema kwamba dua yasrifu albalaa, dua inaondosha mabalaa, wa yu'tasam bihi min nazaghati shaitan, na vile vile panapatikana hifadhi kutokana na dua, kutokana na ile michocheo ya shetani na zile fitna zake shetani, wa adhahu, na yale maudhi yake. Wa fi hadha alhadith, na katika hadithi hii, yurshidu an-nabiyu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaongoza ila duai, kuongoza katika kuomba dua, yaquluhu rajulu, dua ambayo ataisema mwanamme, indama yuridu an yujamia ahlahu, wakati ambapo anapotaka kumwingilia mke wake, wakati ambapo anapotaka kufanya tendo la ndoa na mke wake. Fayaqulu, atasema bismillahi, kwa jina la Allah, Allahumma jannibni shaitan wa jannibi shaitan ma razaqtana, au katika baadhi ya riwaya imekuja Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitan ma razaqtana, ewe Allah, kwa jina la Allah, ewe Allah tuepushe sisi na shetani, tuweke mbali na shetani, na kiepushe, kwa maana kiweke mbali kutokana na shetani kile ambacho utakachoturuzuku. Ai, maana yake Allahumma, ewe Allah, ba'id baini wa baina shaitan, ewe Allah eka mbali baina yangu mimi na baina shaitan, wa ba'id bainahu wa baina kulli ma a'taytana iyyahu fi hadhihi al-layla min alwaladi, na weka mbali baina yake na baina kila kile ambacho utakachotupa katika usiku huu, min alwaladi, katika mtoto. Thumma yukhbiru sallallahu alayhi wasallam, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akatolea habari an faidati hadha dua, kuhusiana na faida ya dua hii. Lakini kabla kuendelea katika faida ya dua hii, hapa maulama wametaja fi hadhihi laila, katika usiku huu, pamoja na kwamba katika dua hapajatajwa usiku, kwa maana wametoa maelezo hayo kuonyesha kwamba tendo la ndoa mara nyingi linafanyika wakati wa usiku, lakini haina maana kwamba labda dua hiyo inasomwa usiku tu, la, bali hata mchana, kwamba watu wakiwa wamekutana mtu na mke wake, basi watatekana kwamba isome dua hiyo, kwa maana kila muda au muda wote ule ambao watakokutana mtu na mke wake watatekana kwamba waisome dua hiyo. Wanasema maulama, thumma yukhbiru sallallahu alaihi wasallam an faidati hadha ad-du'a, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam Akataja faida ya dua hii, wa hiya nayo annahu law qaddara Allahu ta'ala, lau kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakadiria kwa lile tendo ambalo walilofanya wale mke na mume walikutana kimwili wakafanya tendo la ndoa, Allah akakadiria kwamba kupatikana kizazi, waruzika waladan, na akaruzukiwa mtoto, min hadha aljimai, kutokana na jimaa hii, fa inna dhalika alwalad, basi kwa hakika mtoto huyo yakunu fi ismati llahi mahfudhan min ash-shaytan muddata hayatihi, basi mtoto huyo anakuwa katika hifadhi ya Allah, anakuwa katika ulinzi wa Allah, amehifadhika kutokana na shetani muda wa uhai wake. Fala yamassuhu biadhan, basi hatoguswa mtoto huyo na maudhi yoyote yale. Walmaqsudu, na maksudio yake adamu tasallutu shaitani alayhi bilkulliya, na maksudio yake maana yake kuto kusalitishwa shetani juu yake, juu ya mtoto huyo moja kwa moja. Wa amma alwaswasatu, ama kuhusiana na waswasi, fa innaha waqi'atun likulli ahadin, ama kuhusiana na waswasi basi ni jambo ambalo litakalokuwa lenye kutokezea kwa kila mmoja. Wa fi alhadithi kadhalika, vile vile katika hadithi bayanu fadli du'a alma'thur, kuna ubainifu wa fadhila na ubora wa kuomba dua ambayo ilikuwa imepokelewa fi kulli fi'lin, katika kila kitendo ambacho Mtume sallallahu alayhi wasallam kitendo hicho amekifundisha, basi ikawa kwamba amefundisha na dua, basi mtu kusoma dua hiyo ambayo ilikuwa imepokelewa, ndani yake kuna fadhila kubwa na ndani yake kuna ubora mkubwa ambao anakuwa anapata yule ambaye mwenye kushikamana na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa minha jima'u rajuli zawjatahu, na miongoni mwa vitendo hivyo ambavyo mtu inatakana kwamba asome dua ni ile jimai ambayo mwanamume anaifanya kwa mke wake, kwa maana ile tendo la ndoa ambalo mwanamume analifanya kumwingilia mke wake, kwamba katika kitendo hicho kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha dua, na mtu akishikamana dua hiyo ndani yake kwamba kunapatikana fadhila, ndani yake kunapatikana ubora na yanapatikana yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameeleza. Wafihi, na ndani yake katika hadithi hiyo, anna Allah subhanahu wa ta'ala, pia kunapatikana faida ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yahfadhu ibadahu, Allah anawahifadhi waja wake, bima yad'una bihi, kwa yale ambayo wao wanamuomba kwayo, lianfusihim, kwa ajili ya nafsi zao, au lidhurriyatihim, au kwa ajili ya vizazi vyao. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, haya ni mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametilia ihtimamu kubwa sana katika kuonyesha kwamba umati wake unabakia katika hifadhi, unabakia katika hali ambayo ilikuwa ya kheri, unabakia katika sehemu ambayo ilikuwa ni nzuri. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuacha mpaka katika tendo la ndoa kwamba mwanamume anapokutana na mke wake akawekea mafundisho maalum, akawekea dua maalum ya kuisoma dua hiyo. Na hii ni dua ambayo hadithi imekuja inaonyesha wazi kwamba mwanamume ndio anatakana isome, lakini vile vile mwanamke hakatazwi na yeye kuisoma dua hiyo wakati wa tendo la ndoa, kwa maana wakisoma watu wawili itakuwa mimbabi aula, itakuwa ni katika jambo ambalo ni kupendezeshwa zaidi, ni katika jambo ambalo lilikuwa zuri zaidi. Kwa hiyo enyi wanandoa, enyi ambao mlokuwa mmeingia katika ndoa, mnapotaka kukutana katika tendo la ndoa, basi jitahidini kuyakumbuka mafundisho haya ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, isiyo kwamba mnaghafilika na mafundisho haya mkampa nguvu shetani, mkamtawalisha shetani kwamba na yeye akawa anashiriki katika tendo la ndoa, kadhalika akawa vile vile anashiriki mpaka pale kinapozaliwa kile kitoto, ikawa shetani ana nguvu ya kumtawalia yule mtoto na kumuongoza vile ambavyo anavyotaka. Lakini mtu ambaye atakayekuwa yeye anasoma dua hii wakati anakutana na mke wake, anapokutana katika tendo la ndoa, Allah subhanahu wa ta'ala yule mtoto huwa anamweka katika ulinzi ambao ulikuwa mkubwa na anamweka katika hifadhi iliyokuwa kubwa. Na nyinyi ambao baba na mama mnapofanya tendo la ndoa mnakuwa katika hifadhi ambayo ilikuwa kubwa sana, na kinachozaliwa kadhalika kinakuwa katika hifadhi iliyokuwa kubwa. Kwa hiyo huu ni ukumbusho ambao unawahusu hususan wanandoa ambao walikuwa wamekwisha kuingia katika ndoa na wakataka kwamba kulifanya tendo la ndoa, basi wajitahidi kusoma dua hii ili wao wenyewe kwanza wawe katika hifadhi, kadhalika pale ambapo atakaporuzukiwa mtoto, mtoto yule akija duniani awe katika hifadhi ya Allah subhanahu wa ta'ala, asidhuriwe na shetani. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe taufiki ya kushikamana na mafundisho haya ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, innahu waliyun dhalika walqadiru alayhi. Allahumma amin. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira, wallahu a'lam.